Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ndo amiri jeshi mkuu hapa nchini, na haya yote yanayoendelea ni tunaliangalia suala la ulinzi na usalama na watu. Ndio maana mwisho wa siku, baada ya yote, wanamrejea rais, angalia haya, ulisema hivi na hivi, afanye nini sasa kulingana na haya yanayotokea?
Ni kweli, unajua rais ndiyo kiongozi mkuu na kauli yake huwa ni kauli ina faida kubwa sana kwa wananchi. Huwa inawapa matumaini ya wananchi, lakini pia huwa inawafanya baadhi ya wale ambao waliokosea waweze kuhisi kwamba wamekosea. Kwa hivyo utaona statement ya rais kwenye matukio muhimu ni ya msingi sana. Na ndio maana kiongozi huwa ni lazima aseme. Kwa mfano kuna masuala ya usalama wa raia. Hiyo ni swala la msingi sana ambalo rais anapaswa kulizungumzia sana. Watu wanatekwa, ni maisha ya watu, maisha ya watu sio jambo dogo, uhai wa mtu. Watu wanatolewa kwenye familia, mtu anachukuliwa baba kwenye familia anatoweka, si ndio? Wakati mwingine anaokotwa maiti kafa. Mtanzania huyu raia. Ndio kitu cha kwanza kabisa. Yani watu utawatawala watu wakiwepo watu, kama hawapo watu utatawala nini? Kwa hivyo ilitakiwa ni lazima jambo hili lizungumzwe. Kila siku utaona kwenye maklipu familia zinalalamika, watu wetu wametekwa. Tanzania kwanza inaharibu image ya nchi. Yeye kuwa na taifa ambalo linateka watu, raia wake wanatekwa. Sasa serikali ndio ina wajibu wa kuwalinda raia. Usalama wa watu ni raia, ni nani? Serikali ndio inatakiwa watu wajione kwamba wako salama kwa sababu wanajua kuna serikali. Lakini kama serikali ipo, watu wanatekwa, mtu anatekwa, anachukuliwa, watu wanauawa, si ndio? Serikali maana haina uwezo, yani haina uwezo wa kucounter, kucontrol hiyo kutekwa kwa watu. Serikali haina uwezo. Kama serikali haina uwezo wa kuzuia watu kutekwa, kupotea, kuuawa, maana tafsiri ya serikali iko wapi? Ni jambo kubwa sana. Sasa sisi tunashangaza sisi hapo kwetu Tanzania kwamba jambo hili ni jambo dogo sana, tena kwa idadi sio idadi ndogo. Sisi siku ile tulipozindua kile kitabu kile cha waliopotezwa Tanzania, tumeleta familia zaidi ya 200. Tumeleta pale na walikuwepo waandishi wa habari, tulialika vyombo vyote vya usalama. Kama walikuja hawakuja. Familia zikasimama, watu wakaeleza. Walikuwepo pale, unaona. Watu wameeleza mpaka wanalia machozi jinsi ambavyo baba zao wamekuja kuchukuliwa majumbani kwao, familia ilivyoparaganyika, si ndio? Watu walivyoharibikiwa na kadhalika. Watu 200. Sio jambo dogo katika nchi. Halafu hakuna mkakati wote ule. Mimi nadhani unachozungumza hicho swala la kauli ya kiongozi, kauli ya kiongozi ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa sababu inawafariji watu, inawazuia watu, inawakemea watu. Sasa hatutegemei kwamba kauli ya kiongozi iwe kwenye mambo ya siasa tu. Yani kwenye mambo ya mikutano ya kisiasa, kwenye nini, lakini kwenye mambo muhimu, haki za kuishi, haki za kiuongozi na kadhalika. Yani kuna matukio makubwa alafu hakuna statement. Hiyo ni jambo ambalo tusingetegemea sana. Jambo muhimu sana kauli ya kiongozi.